Okay, karibu tena kwenye channel. Leo hii naenda kuonyesha namna ya kuepuka Apple Cut kwa wale watu ambao wanatumia Apple, wanatumia iPhone kwenye kurusha matangazo, lakini pia hata yule wa Android ambaye hataki makato mengi pia anaweza akatumia njia hii mradi aweze kurusha tangazo katika bei ndogo sana, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia Android lakini kwenye $1 unakuta wanakatwa shilingi 3,500, wengine wanapata 3,000 na kitu, 3,200, 3,000 na ngapi. Lakini njia hii itakuwezesha wewe kurusha matangazo kwa dola ndogo sana, utaenda kukatwa shilingi 2,600. Sasa stay na mimi, twende step by step mpaka mwisho wa video hii. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa mfanyabiashara mwenzako ambaye unayempenda. Sasa moja kwa moja njia hii tunatumia Meta Ads Manager kwenye unaweza ukarusha tangazo popote pale ambapo unapenda, lakini ni vyema sana na siku zote huwaga na shauri kurusha tangazo kwenye Meta Ads Manager. Lakini kwenye swala la malipo, swala la kuongeza hela, tunaongeza hela leo, tutaongeza hela kwa kutumia hii Meta Ads Manager, lakini pia unaweza kuongeza hela huko kwenye apps zingine kama Facebook na Instagram kwa njia hii. Kwa hiyo nakuja huku kwenye Meta Ads Manager, then nitachagua account yangu ni hii hii, then nitakuja kwenye setting, naenda kwenye billing and payments kwa sababu nataka niongeze hela. Kwa hiyo nakuja kwenye billing and payments. Unaona hapa kuna sehemu imeandikwa available funds. Hii njia kwa jina la kitaalamu tunaita prepaid fund, yani unarusha tangazo unalipia hapo hapo, yani una prepaid kwa sababu unalipia kabla ya tangazo lako kuruka. Na njia ambayo wengi tumezoea inaitwa postpaid, ambayo postpaid hii inakuwa hela inakatwa kwenye kadi yako moja kwa moja. Lakini njia hii ya leo ambayo nakuonyesha haihitaji wewe kuwa na kadi, inachokuhitaji wewe kuwa tu na laini yako ya Vodacom. Kwa hiyo sasa nitakuja hapa nabonyeza add fund, then baada ya hapo nitachagua hapa kwenye M-Pesa. Hapa kwenye amount ninaweza nikabadilisha hapa, mimi nitaweka $18 kwa sababu ndo hela ambayo nimeandaa kwa ajili ya matangazo. Then nabonyeza next. Nikibonyeza next itazunguka, tusubiri. Okay. Ikizunguka itakuja kwenye browser, italeta kwenye payment method ya M-Pesa. Hii ni API portal ya M-Pesa. Yeah, kama unavyoona hapo $18 ni sawa sana shilingi 47,000, na hapa rate ya M-Pesa ni kwa $1 ni shilingi 2,636. Tuseme tukikadiria ni sasa tuna 2,600. Kwa hiyo hapa nitaweka namba yangu ya M-Pesa na hii hela itakatwa moja kwa moja kwenye wallet yangu ya M-Pesa. So M-Pesa Visa card kwenye M-Pesa yenyewe. Kwa hapo nikibonyeza pay by M-Pesa itaniletea ile wanaita pop up, itaniletea pop up, then pale nitatia tu namba ya siri na kila kitu kitaenda automatic. Kwa hapa nitabonyeza pay by M-Pesa, then baada ya kubonyeza pay by M-Pesa nitakuonyesha kwenye simu yangu nyingine pop up inavyotokea. Okay, kama unavyoona hii hapa ni simu yangu nyingine. Jaribu kuonyesha hapa nikurekodia na video.
Okay, kama unavyoona hii hapa ni simu yangu nyingine imeleta hapa kwa ajili ya kutia pini ya kulipia M-Pesa. Kwa hiyo hapa nitaficha mradi msiweze kuona.
Okay, nimefanikiwa kulipia kama unavyoona hapa. Baada ya kutia pini imeniambia asante kwa kuchagua Vodacom, na huku imekuja message ya muamala hii hapa chini kwamba nimelipia shilingi 47,000 kwenye ajili ya Facebook Ads. Basi baada ya kulipia unaweza ukarudi kwenye Meta Ads Manager au ukaingia tena kwenye browser yako kule. Kule kwenye browser yako unaweza ukaona receipt kwamba muamala umefanikiwa, lakini mimi narudi kwenye Meta Ads Manager.
nikuonyeshe kwamba muamala wetu umefanikiwa. Okay, kwa hiyo narudi kule kwenye billing and payment. As you can see hapa imesoma dola 16.73. Imesoma dola 16 kwa sababu nilikuwa na balance ya dola 1, yani tangazo langu kuwa naruka huku, kuna tangazo ambalo linaruka na ile balance kwa imesoma dola 1, kwa hiyo ile dola 1 wameikata, ndio maana imebaki dola 16.73. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kulipa, tumeweza kufanikiwa ku add fund. Kwa hiyo ninapokuwa narusha tangazo, hela moja kwa moja inakuwa inakatwa kwenye hapa kwenye hizi fund ambazo sio tangazo. Kwa hiyo hela ambayo inakuwa inakatwa ni hapa. Kwa hiyo sitokatwa hela kwenye kadi, hela itakuwa inatumika hii hapa mpaka itakapoisha, ndio tangazo. Kama tangazo litakuwa linaendelea litasimama, then baada hapo utaambiwa kwamba ni add fund. Kwa hiyo naweza kaongeza hela tena kwa mfumo huu wa ku add fund. Kwa hivyo ndo njia rahisi na namna rahisi ya kurusha tangazo bila kupata Apple Cards, na kwa watu Android kupunguza yale makato ya M-Pesa Visa card, kupunguza yale makato ya M-Pesa Visa card. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kufanya tangazo na ukakatwa hela ndogo. Na pia faida nyingine ya hii method kwamba inakusaidia wewe kuepuka yale matatizo ya not deliver, matatizo yale ya tangazo linaenda kidogo mara lina stop, masuala ya kuresume hadi yote hayo. Hizo changamoto zote zinakuwa solved na hii kitu. Yaani ukishaanza kutumia huu mfumo, haya matatizo yote utakuwa uyaoni. Matatizo ya zero spending pia yote yanakuwa yanaondoka baada ya kutumia huu mfumo wa prepaid funds. Mpaka hapo mimi sina la ziada, niwatakie.